Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeombwa kuweka kipaumbele kutibu magonjwa nyemelezi na magonjwa yasiyoambukiza ambayo mara kwa mara yamekuwa yanasumbua wazee na wakati mwingine vifo vya haraka. Wito huo kwa serikali umetolewa na meneja wa shirika la HelpAge International Joseph Mbasha mjini Kibaha wakati wa mafunzo yaliyokutanisha vijana pamoja na wazee kujadili umuhimu wa vijana kuwatunza wazee. Mwandishi wetu Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani anatuarifu zaidi.
Mafunzo ya siku moja yaliyowakutanisha wazee wa mji wa Kibaha pamoja na vijana wa mji huo kujadili jukumu na umuhimu walionao vijana kuwatunza na kuwalea wazee. Katika mafunzo hayo, meneja wa shirika lisilo la kiserikali la HelpAge International Joseph Mbasha anaiomba Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kuweka kipaumbele kutibu magonjwa nyemelezi na yasiyoambukiza ambayo mara kwa mara huwasumbua wazee.
Wanapata na magonjwa mara nyingi, magonjwa ambayo ni magonjwa yasiyoambukizwa. Tuna magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya miguu, ni magonjwa ambayo kwa ujumla wake ndiyo yanayo changamoto wazee. Lakini kitu kinachosema sisi kwamba inapokuja kwenye swala la matibabu, hospitali nyingi hazina dawa ambazo zinaweza zikakidhi zinazo matatizo haya wazee.
Amesema tatizo la magonjwa yasiyoambukizwa kwa wazee bado halijapewa kipaumbele cha kutosha, jambo ambalo linapelekea idadi kubwa ya wazee kuto kufahamu namna ya kujihudumia pindi wanapopata magonjwa hayo. Kwa upande wao, baadhi ya wazee waliohudhuria mafunzo hayo wanasema hivi sasa idadi kubwa ya wazee wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kulea wajukuu na hivyo kukosa muda wa kujihudumia.
Malalamiko yetu sisi wazee kwamba vijana hawajihusishi zaidi katika malezi ya sisi wazee, kwa yale tunayoyalalamikia kwamba hatuheshimiwi, hawatujali, wanatunyanyapaa.
Pamoja na changamoto wanazozitaja wazee hawa, wakawaomba vijana kukumbuka wajibu wao wa kuwatunza wazee na kuacha kuwanyanyapaa.
Wito wangu mimi kwa vijana ni kwamba vijana ni sehemu kubwa ya malezi yetu sisi wazee, maana vijana hao ndio wanaosababisha sisi tuweze kulea wajukuu majumbani, kwa sababu anakwenda anafanya mahusiano na msichana, kijana wa kiume ataleta mjukuu pale nyumbani, yeye anakwenda kuendelea na maisha yake. Matokeo yake mimi bibi nakuwa na matatizo mengi na haleti chochote cha kuweza kumsaidia mtoto.
Kwa siku za hivi karibuni, ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu yameonekana kuwa magonjwa yasiyoambukiza ambayo huwapata na kuwasumbua watu wengi wakiwemo wazee. Joseph Chiwale, TBC, Kibaha, Pwani.